Shule hiyo yenye wanafunzi zaidi ya 2,000 iliyopata fursa ya kipekee ya kupewa wosia na Mchungaji Dorcas Rigathi, aliyewaonya dhidi ya matumizi ya mihadarati na kuwataka kutia bidii masomoni. Beatrice Kageha na maelezo zaidi.
One, two. Yes, sir. Yes, sir.
Elimu ni nguzo muhimu katika maisha ya kila mja. Hii ni mojawapo ya semi zilizosheheni katika shule ya Kagumo ambako maadhimisho ya miaka 90 yalifanyika. Maadhimisho hayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali kama vile mke wa naibu rais ambaye kando na kuwahimiza wanafunzi kujizatiti shuleni, alionyesha wazi msimamo wake wa kumtetea mtoto wa kiume.
There's no way a country can be able to neglect a seed carrier and we expect to thrive. And therefore we must fight, protect, and continue to fight for the boy child. We have neglected him and we are paying very dearly.
Ann Gikonyo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Karen na mwanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Kagumo amewaonya wanafunzi dhidi ya kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, usemi ambao pia ulipigiwa upato na mchungaji Dorcas Rigathi. Baadhi ya wahitimu wa shule hiyo kama vile aliyekuwa waziri wa uchukuzi James Macharia na aliyekuwa gavana wa Nyandarua Francis Kimemia walipata fursa ya kuwahutubia wanafunzi.
And let me say that you have done a lot, Your Excellency, in terms of molding the future of the boy child, counseling people who require counseling, and all of us require counseling. And I will not hesitate to say what I said earlier, that I personally have benefited from your spiritual counseling. We all go through times of turbulence, and Your Excellency, you are gifted. God has given you a gift to calm the waters when things are turbulent.
Beatrice.